Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu tena tujifunze kwa habari ya uwakili, na leo tujifunze kwa habari ya uwakili wa talanta. Uwakili wa talanta tutajifunza kwa kina, nafikiri inaweza ikawa sessions mbili, lakini tujifunze habari ya talanta. Ni somo ambalo ni common na famous, Mathayo 25 kuanzia mstari wa 14 hadi wa 30. Tunaona Yesu anafundisha kwa hii parable kwamba kuna bwana mmoja aliyetaka kusafiri, akawaita watumishi wake au wale ambao wangebaki kumwakilisha, akawaita ili awape talanta. Na tunaona alivyofanya distribution. Anasema kwenye mstari wa 15, akampa mmoja talanta 5, mwingine akampa talanta 2 na mwingine akampa talanta 1. There is a English version Bible mojawapo inasema zile talanta inazitemu in terms of $1,000, kwamba ule wa talanta 5 ni kama alipewa $5,000, dola 5,000. Yule wa talanta 2 alipewa dola 2,000 na ule wa talanta 1 alipewa dola 1,000. So tuone kwamba talanta ni inaweza ikawa kwenye upande wa kipawa na karama ambacho mtu anakuwa anacho ndani, uwezo ambao Mungu ameuachilia ndani, kipawa, kipaji, karama ambazo Mungu kwa kupenda kwake anakuwa ameziachilia ndani yake. Lakini pia tuone upande wa talanta kama kitu ambacho you have been trusted with, umeaminiwa kukipewa kwa sababu you can multiply it and make it productive. Ndo nikatumia huo mfano wa tafsiri ya Biblia ya Kiingereza inayosema kwamba hawa watu walipewa dola 5,000 kwa dola 2,000 kwa dola 1,000. Kwa hiyo tuone kwenye pande zote mbili. Biblia inasema kwamba kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 7 na 8, Biblia inasema lakini kila mmoja wetu alipewa kipawa, alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Alipewa neema kwa kadri ya kipawa chake Kristo. Kwenye upande au kwenye swala la kipawa, karama, hatupokei kwa jinsi ambavyo tume struggle au tumehustle, tumefanyaje. Tunapokea kwa kiwango cha Kristo. So kwa wakati ule Bwana wao aliwategemea wakazalishe sawasawa na uwezo wao, lakini kwa wakati huu au kwa kukufundisha kwa habari ya uwakili mwaminifu, Mungu anakutegemea ukaizalishe talanta au ukaongeze kile kipawa, karama, chochote ambacho kipo ndani yako kwa kiwango cha Kristo. Ndio neno lasema alipopaa juu aliteka mateka akaja akawagawia wanadamu. Kwa hiyo hatutegemei tena tuseme kwamba hapa ndo uwezo wangu wa mwisho. Ndio maana Biblia inasema mnapoendelea kukua katika wakili wenu ni kutoka utukufu hata utukufu, kutoka level moja ya kufanikiwa au level moja ya kiwango ambacho ni bora hadi level nyingine na nyingine na nyingine hadi kufikia utimilifu wa kima cha Kristo. So tunasema kwamba huyu kwenye hii parable aligawa kulingana na uwezo, lakini sisi Mungu anatutarajia tufanye sio kwa uwezo tena, ila ni kwa namna ambavyo Kristo mwenyewe alifanya. So hawa watumishi walichoenda kufanyia kazi, kwanza bwana wake hakuambia cha kufanya nayo. Ndo tatizo hilo ambalo watu wengi watakapofika mbinguni watamshangaa Mungu atakapowauliza, we mbona nilikupa kipawa cha kushauri watu lakini hujawahi kumshauri hata mtu mmoja. Hujawahi hata kumshauri mtu ambaye unaona anapotea na unajua yuko kwenye uwezo wako. Mbona we nilikupa kipawa cha kuwafariji watu? Mbona we karama ya kuombea niliiweka juu yako, hujafanya chochote? Alafu mtu anasema, we Mungu, are you serious? Kwamba uliniwekea kipawa hichi kabisa kushauri, na wakati unajua kabisa mimi ni naibu, mimi ninashaurije mtu? Mimi na nilivyo, hapana, Mungu hukuweka. Huyu bwana alivyowapa hizi talanta hakuambia wakafanye nazo nini, lakini aliporudi alitaka mrejesho, alitaka hesabu. He made them accountable.
Wakati hakuwa amewambia nini mkafanye. Na anapokuja na huu mrejesho, anapokuja kutaka hesabu, ndio anamwambia ule mmoja, maana walikuja na ripoti nzuri. Alipewa 5,000 alizalisha dola 5,000 au alizalisha talanta 5,000. Wa 2,000 akazalisha talanta 2,000 au dola 2,000 zaidi. Wa 1,000 alikuja na maelezo ambayo nasema hata kama mimi ningekuwa Mungu ningeshawishika kuyaelewa. Alimwambia Mungu au alimwambia bwana wake kwamba nakujua wewe u mtu mgumu, unavuna usipopanda, sijui unafanyaje unakusanya usipotawanya. Yani maelezo ya kumuonyesha kwamba ninamjua bosi wangu ni mtu mwenye uwezo, najua bwana wangu ni mtu mwenye uwezo, tofauti na kile ambacho naweza nikaenda kukifanyia. The same applies. Tutafika mbinguni tumwambie Mungu, tulijua wewe ni omnipotent, you have all power, you are omniscient, you know everything. Sasa mimi ningehangaika kutafuta maarifa ya nini? Mimi ninge au ulivyoniweka duniani ningehangaika kufanya nini tena? Omnipotent, unge nifanye uwezo gani ambao niupeleke? Kumbe Mungu hajasema mimi ninavyokuweka wewe wakili, ninajiondoa kwenye nafasi yangu, ninamweka mtu wa kuniwakilisha pale ambapo ningesimama mimi. So wanavyokuja huyu bwana mdogo anaye kuja na aliyepewa dola 1,000 anasema nilijua wewe ni mtu mgumu, unakusanya usipotawanya, unavuna usipopanda, maisha ya kimiujiza ujiza ambayo hayajapangiliwa kwenye kanuni kabisa. Lakini bwana wake anamwambia wewe ni mtumwa mbaya, wewe ni wakili mbaya na muovu. Kwa sababu gani? Kama ulijua ninaweza kuvuna nisipopanda, ungechukua hizo dola 1,000 ukaziweka kwa watoa riba, ukaziweka benki. Ninavyokuja ningekuta mahali ambapo nimewekeza kuna kitu cha kukusanya. That is to say kwamba kuna vitu ambavyo unaweza ukavizalisha kwa wengine. Kuna kitu ambacho unaweza ukampa mwingine na akakifanyia kwa ubora kuliko ambavyo wewe huoni cha maana cha kufanya nacho. Kuna kanzu ya pili ambayo ukimpa mwingine ataivaa, atapendeza na atafanya jambo la utukufu kwa Mungu. That is to say, kila ulichonacho una uwezo wa kukiweka kwa mtoa riba, kwa mtu ambaye anaweza akazalisha au akafanya vizuri zaidi. Yesu alifanya hivyo kwa watumishi wake, I mean wanafunzi wake. Akaangalia wote akasema, wewe Petro, hapa hapa nakazana, nitajenga kanisa. Kwa hiyo kuna mahali ambapo unaweza ukawekeza kwa kuchukua kile ulichonacho na ukaweka hapo. Watumishi wa Mungu sasa hivi wanasema njoo panda. Njoo panda mbegu, maana yake njoo wekeza mahali hapa. Njoo wekeza hapa, kuna reward mbele, kuna namna kitazaa. Yesu aliwaambia watumishi wake kwamba wanafunzi kwamba isipokuwa ngano imeanguka katika udongo na kufa, itakaa katika hali hiyo hiyo, lakini ikianguka na kufa, ikinyanyuka huko chini itakuja na mazao mengi. Ndio wanakuja na concept za kupanda. Lakini concept ya kupanda mbegu ni concept ya Mungu kabisa. Alimwambia kwamba huyu mtumwa ambaye amepewa talanta moja kwamba hiki ulicho nacho, though wewe ulikiona ni kidogo au ulikiona hakuna maana ambayo unaweza ukakifanyia, you cannot make it productive anyhow, ungekichukua ukakipande, ungekichukua ukakiweke mahali ambapo ni safe kwa mtu mwingine, kwa huduma nyingine, kwa sehemu fulani, pale kisingebaki kama kilivyo, kingechipua na kuwa mti mkubwa wenye matunda. So kwa kuona hiyo mifano miwili, nini ambacho tunaweza kujifunza kwa mifano ya talanta? Nini ambacho tunaweza kujifunza kwa mfano wa talanta? Kwanza, kulingana na uwezo wa mtu katika Kristo, kulingana na uwezo wa mtu katika Kristo. Yule bwana aliwaambia aliwagaia talanta kulingana na uwezo wao. Lakini nimetangulia kusema Mungu anatupatia kulingana na uwezo wetu katika Kristo. So unavyoendelea kukua katika Kristo, unavyoendelea kukua, ulitoka kiwango cha kuwa mtoto mchanga wa kunywesha maziwa, ukaja uji, ukaja hadi ukafikia kwenye kupewa chakula kigumu kama anavyosema Mtume Paulo. Ndivyo ambavyo unahitajika kuzalisha zaidi.
Talanta au kipawa chochote ambacho kimepewa kwa wakili anakizalisha kulingana na level yake ya ukuaji katika Kristo. Jambo la pili ni kwamba hakuna talanta, hakuna kipawa, hakuna chochote ambacho wakili ameaminiwa nacho ambacho kinakosa reward. Na rewards ni sawa. Kuna wale ambao walipewa talanta 5,000. Ukiingia kanisani, yeye ni shemasi, yeye ni mzee wa kanisa, yeye ni kiongozi wa kwaya, yeye ni kiongozi wa praise. Yaani ana vitu tuseme multipurpose. Kila sehemu yupo. Amepewa talanta 5, amepewa dola 5,000. Na kuna wale ambao yeye ni kitu chake ni kimoja. Akifika akisafisha kanisa liking'aa, imetoka. Akifika akikaa akiandika notes za ibada, imetoka. Akifika akifanya hiki, kimetoka. Anakuwa na jambo moja ambalo anastick nalo. Mimi ni mwalimu, kazi yangu ni kufundisha, ni kuhakikisha watu wameelewa na wameenda wakatendea kazi, nikaona matokeo mazuri, imetoka. Wote rewards zinafanana kwa yule aliyewapa wakili. Yule aliyepewa talanta 5 au dola 5,000 na aliyepewa talanta 2, kwa kuweza kuzizalisha, bwana wao alikuwa anajibu moja akiwaambia, vema mtumwa mwema, wakili mwema, ulikuwa mwaminifu. That's why kwenye wakili lazima uwe mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu katika machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingie katika furaha ya bwana wako. Na yule wa pili naye akija na matokeo yale kwenye zile mbili alizozizalisha, bwana wake akamwambia the same reward. Na yule mmoja aliambiwa, mtumwa mwovu na mbaya, ulijua hivi na hukufanya, ondoka hapa, utatupwa katika jehanamu. Na Biblia inasema huko ndiko kutakuwa na kilio na kusaga meno. So alikuwa anatupa picha ya siku ya mwisho, kila mtu atakapopokea matokeo ya kile alichokifanyia kazi duniani, alichokiwakilisha akiwa duniani. Naamini huyu aliyekuwa na moja akaifukia na akaja nayo. Kama kuna ambaye alikuwa na moja na hata ile moja ikapotea kabisa, yaani akaja na sifuri, kwamba Mungu wewe uliniamini na hiki na hata hicho nimepoteza, kwa sababu nakujua unaweza kupata usipotafuta. Angekuja mwingine wa namna hiyo, angepewa reward, angepewa majibu kama ya yule wa kwanza kwamba mtumwa mbaya na mwovu, ulijua ninaweza kufanya hivi lakini hukufanya, ondoka ukatupe katika jehanamu ya moto. Jambo la tatu ambalo tunaweza tukajifunza ni mtu hatumii kikamilifu chochote ambacho Mungu amempa kukiwakilisha. Mungu kama Bwana na mmiliki wa vyote ana uwezo wa kukitua na kukiweka sehemu nyingine, kukiweka mahali pengine. Hii ni mojawapo ya adhabu aliyompa yule aliyerudi na talanta moja, akimwambia kwamba huyo alijua kilichompasa na hakufanya, hata hiyo moja aliyobaki nayo mnyang'anyeni, muongezeni yule aliye na 10. Kwa yule mwenye 10 akaongezewa akawa na 11. Hapo Biblia inasema ndivyo ilivyo, mwenye kitu atapewa, ataongezewa, na yule asiye nacho hata kile anachodhaniwa kuwa nacho atanyang'anywa. Ndio huyu aliyedhaniwa kwamba hii moja unayo, aya, na hii hujazalisha, tunakunyang'anya. So tunaona vitu vinne muhimu katika huo mfano wa talanta. Ni lazima talanta izalishwe, na kila talanta haitakosa reward, whether it's positive or negative. Kwenye siku ya mwisho kuna watu watakaoingia katika furaha ya Bwana harusi ambaye atakuwa ni Yesu, na kuna watu watakaoingia katika jehanamu ya moto kulingana na nini wamekifanya katika uwakili wao. Na hao ni I can't say ni wana wa Mungu au wa shetani, lakini ni watu wa Mungu walioaminiwa kuja kuwakilisha jambo fulani. Ninaamini umebarikiwa. Naitwa mwanafunzi na mwalimu Furahayao. Shalom in Christ.